Shirika hili la Great Hope Foundation ni shirika ambalo kazi kubwa ambayo tunafanya tunasema ni Youth Development Empowerment, kujenga uwezo wa vijana. Na kuanzia mwaka 2016 tulibuni mradi wa Uwezo Award tukiwa na lengo la kuwasaidia wanafunzi walioko shule ya sekondari wajifunze kupitia kazi za nje ya darasa, tunaziita extra curriculum activities. Na tulipokuwa tunaandika huu mradi, lengo letu kubwa lilikuwa ni kuwapa wale wanafunzi nafasi ya kujifunza ujasiriamali. Na tangia mwaka 2016 tumefanikiwa kufanya huu mradi na leo ni mwaka 2020. Na kiufupi kwenye huu mradi tulipokuwa tunauandika na kuutengeneza, tulitegemea wanafunzi wakifanya huu mradi uwape nafasi ya kujifunza vitu vitatu. Kitu cha kwanza, huu mradi lazima uwape nafasi ya wao kutambua na kuthamini vipaji vyao ambavyo mara nyingi sio rahisi kuonekana darasani. Mtoto akiwa ana akili za hesabu, akiwa na akili za chemistry, ni rahisi kuziona darasani. Lakini akiwa anapenda kuimba, akiwa anapenda kuorganize events, akiwa anapenda kuhamasisha, akiwa anapenda mpira, hivi vitu darasani hauvioni. Lakini hivi vitu akiviendeleza akiwa shuleni kwenye soko la ajira vinaweza vikamsaidia. Kwa hiyo tulisema kwamba huu mradi, cha kwanza kabisa lazima uwape wanafunzi nafasi ya kutambua na kuendeleza vipaji vyao na uwezo wao. Lakini jambo la pili, lazima mradi huu uwape nafasi wanafunzi ya kujenga ujuzi, kwamba wajifunze ujuzi, ujuzi kama kuuza, ujuzi kama kutengeneza vitu mbalimbali, ujuzi kama wa biashara. Hili ni jambo ambalo pia tulikuwa tumelikusudia. Na jambo la tatu, tulitaka kwamba miradi hii ambayo wanaifanya iwe na mguso chanya kwenye jamii inayowazunguka. Kwa hiyo wanapokuwa wanafanya mradi wa Uwezo Award, hivi ni vitu ambavyo tunataka vipatikane kwenye miradi yao. Na mradi huo unaendeshwa kwa njia ya mashindano, wanafunzi wanashindana. Kwa hiyo tunawaambia wanafunzi wabuni miradi ambayo wanaipenda, ambayo wanataka kuifanya, na miradi hiyo wakiibuni lazima waitekeleze. Alafu mwisho wa siku sisi tunakusanya ripoti za miradi yote, tunapitia. Na tukiwa tunaipitia tunaangalia vigezo vitatu. Ni kwa kiwango gani huu mradi umewapa nafasi ya kujua vipaji vyao na uwezo wao. Nafasi ya pili, umewasaidiaje kujenga ujuzi. Lakini tatu, miradi walioifanya ni kwa kiwango gani imegusa jamii inayowazunguka. Kwa hiyo tunapotoa tuzo kwa ajili ya washindi, hivi ni vigezo ambavyo vinakuwa vimeangaliwa. Na tunamshukuru Mungu kwamba tumefanikiwa huu mradi kufanya kwa miaka 5, mwaka huu ni mwaka wa 5. Na kila tukitoa tuzo huwa tunatoa tuzo kwa kategori 2 mpaka 3. Kategori ya kwanza tunasema kwamba ni gold trophy. Tukikusanya ile miradi, wale wanafunzi ambao miradi yao ikipitiwa na panel wamefanya vizuri sana, tunawapa kitu kinaitwa outstanding recognition, wao wanapewa gold trophy. Na watu ambao miradi yao inakuwa ni mizuri, ni mizuri ndio, sio mizuri sana lakini ni mizuri, wao wanapewa silver trophy, tunasema ni great recognition. Na wale ambao miradi yao ni ya kawaida, tunaamini kwamba wamefanya vizuri lakini wangeweza kufanya vizuri zaidi. Tuseme kama ni kama kawaida, huwa wanapewa tuzo inaitwa good recognition au ni bronze trophy. Na tumefanikiwa kufanya hivi kwa miaka 5, kuanzia mwaka 2016 mpaka mwaka huu ni mwaka 2020. Labda tu nikitoa takwimu, kwa mwaka 2016 tulishirikisha shule 20 za mkoa wa Dar es Salaam, na katika hizo shule 9 zilifanikiwa kupata tuzo. Kwa mwaka 2017 tukapanua kidogo mradi kwa sababu Dar es Salaam iligawanywa kwenye manispaa 5. Kwa hiyo tukashirikisha manispaa zote 5, tulikuwa tuna shule 50. Na katika hawa tulipopitia shule 12 zilifanikiwa kupata tuzo. Mwaka 2018 tukapanua kidogo wigo, tukasema twende nje ya mkoa wa Dar es Salaam, tukaenda mpaka Kibaha, tukawa na shule 100. Katika hizo shule, shule 17 zilifanikiwa kupata tuzo. Kwa mwaka 2019 pia tukapanua kidogo wigo, tukaenda mpaka Bagamoyo, tukafanikiwa kupata shule 22 ambazo zilipata tuzo. Na kwa mwaka 2020 tumefanya na shule 150 za mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, nikimaanisha manispaa ya Temeke, Ilala, Kigamboni, Kinondoni na Ubungo kwa Dar es Salaam, na kwa mkoa wa Pwani ni Kisarawe, Mkuranga, Bagamoyo na Pwani. Na katika shule 150, shule 35 ndo zimequalify kupata tuzo ambazo tutazipa tuzo pale Jumamosi kwenye UDSM, pale UDSM Yombo Hall. Na tunashukuru kwamba yale ambayo tulikuwa tunayafikiria kuyafanya yalionekana kuwa na mafanikio makubwa sana, kwa sababu kwa miaka 5 ambayo tumefanya huu mradi tumeona wanafunzi ambao wanafanya hii miradi ikiwasaidia kujenga hasa ujuzi wao wa kijasiriamali. Tumeona wanafunzi wengi ambao walipita mradi wa 2016 2017 walichukua jitihada za kwenda kuanzisha miradi yao, biashara zao na a lot other initiatives ambazo walizifanya baada ya kuona kwamba wamefanya Uwezo Award, wamefanikiwa na hivyo wanaweza wakafanya kitu kingine kikubwa zaidi. Kuna ambao wameenda kuanzisha NGOs, kuna ambao wanafanya biashara, na kwa mwakani tumefikiria tuanze kuwasaidia pia hawa wanafunzi kwa sababu ni product yetu, ni zao letu, walipita kwenye Uwezo Award, sasa hivi wanafanya initiatives mtaani. Tumeona kwamba tuanzishe programu nyingine ambayo inaweza ikawasaidia kwa mwakani, na nafikiri programu tunaita Uwezo Champions.
Ili tuweze kuwasaidia na tuweze kuweka msisitizo kwamba watoto wetu wakisaidiwa wakiwa shuleni, wakipewa majukwaa, wakafanya vizuri, wanaweza wakajifunza ujasiriamali wakiwa wadogo zaidi na tukaona vitu vikubwa katika maisha yao. Kwa mafanikio mengine ambayo tumeyapata kwa kufanya mradi pia ni kuona namna ambavyo wanafunzi wanajifunza ujuzi mbalimbali, hasa hizi tunaziita soft skills. Vitu kama kufanya kazi kwenye team, kujituma, vitu kama uongozi, vitu kama sanaa ya kuuza. Hivi ni vitu ambavyo wanafunzi tukifanya mradi tukimaliza tukiwauliza umefanya mradi umejifunza nini? Tukifanya ile feedback collection wanatuambia tumejifunza kujiamini, tumejifunza uongozi, tumejifunza namna ya kuuza, nimejua kipaji changu, nilikuwa siwezi kuongea mbele, sasa hivi naweza kuongea mbele ya watu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumekuwa tukiviona vikijirudia rudia kila mwaka. Na hata mwaka huu wa tano tulivyouliza wanafunzi wametupa the same feedback kwamba mimi nilikuwa sijiamini, nilikuwa sioni kama naweza kufanya kitu, lakini nimeshangaa kwamba nimefanya mradi, nimeuza mboga mboga na nimepata hela, kwa hiyo imenijengea uwezo wa kujiamini na kujituma zaidi na kuona kwamba mimi kumbe nje ya shule kuna vitu vya maana naweza nikavifanya. Kwa sisi tunachukua kama ni mafanikio, lakini pia tunaona kwamba kuna umuhimu wa kupanua mradi uweze kufika kwenye shule nyingi zaidi. Lakini pia tumeona kwamba ili tuweze kupanua huu mradi kuna vitu vingi lazima tuvifanye, kwa sababu wanafunzi wamekuwa wakidemand vitu vingi sana tuwasaidie. Na pia kwa mwaka huu kama ambavyo nimesema tutatoa tuzo 35 katika shule 150 ambazo zimefanya huu mradi kwa mwaka huu. Na hizi tuzo tumefanikiwa kupata watu katika kategori tatu. Kategori ya kwanza ni Gold Trophy, ambapo shule tatu zimefanikiwa kuqualify kwa hii Gold Trophy. Na hizi shule ina maana kwamba miradi yao ilivyopitiwa na panelist ilikuwa ni outstanding. Na tuzo ya pili ni silver, shule 14 zimefanikiwa kupata hii tuzo kwamba miradi yao imekuwa ni mizuri. Na tuzo ya tatu ni bronze, ambapo shule ambazo zimeonekana zimefanya a bit above average, lakini ni effort ambayo unaweza ku recognize. Na kwa kufanya hivi tunaamini kwamba tunapotoa tuzo zinawahamasisha wanafunzi kufanya vizuri zaidi, kujituma na kujitambua, na pia kuweka ile motisha kwamba katika umri wao wanaweza wakafanya vitu vikubwa, na tunaweza tukainstill ile spirit ya ujasiriamali kwa wao wakiwa shuleni bado. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mafanikio mwaka huu na tunaamini itaendelea kufanya vizuri zaidi. Lakini pia kitu kingine ambacho ningependa kuongelea, Jumamosi tutakwenda kuzindua application. Mwaka 2018 tulipata wazo kwamba hii miradi ambayo wanafunzi wanaifanya inaonekana ina very interesting stories behind. Kwa mfano kuna shule moja kama Wireless, wao waliamua kujenga ukuta wa shule. Kwa ukiwasikiliza wale wanafunzi na ambavyo walikaa chini, wakapanga mikakati, waka raise fund, wakafanya ule mradi, tuliona kwamba these are the stories we can keep. Na sio tu kuweka zile stories, lakini tunaweza tukazitumia kuhamasisha wanafunzi wengine. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba tuanze kurekodi hii miradi, tutengeneze video clips, tutengeneze documentaries chache chache ambazo zitawasaidia wanafunzi kuweza kwanza kuona walichokifanya na kuthamini, lakini pia kutumia kuweza kuhamasisha wanafunzi wengine. Na tumeweza kutengeneza baadhi ya documentary, baadaye tutaonyesha documentary moja, kwa mfano shule moja inaitwa Charambe, ili tuweze kuwahamasisha wanafunzi wengine kwamba unaweza ukasoma shule, lakini pia unaweza ukajifunza ujasiriamali ukiwa shuleni na unaweza ukafanya vitu vya maana nje ya masomo. Kusoma ni kuzuri, pata A ya chemistry, biology, there is nothing wrong with that. Lakini kuna extra curriculum activities ambazo ukizifanya zinakusaidia kujenga ujuzi mwingine, hasa ujuzi wa kijasiriamali. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunashukuru kwamba tumefanikiwa na Jumamosi tuweza kulaunch application. Nafikiri baada ya hawa wadau wetu kuongea nitaweza kuonyesha video moja ambayo tumeweza kurekod. Lakini kama ambavyo mnajua, safari imekuwa ni ndefu kwa muda mrefu, tumefanya kwa miaka 5. Tusingeweza kufanikiwa bila kuwa na wadau mbalimbali. Na mdau mmoja wapo ambaye amefanikisha safari tangia mwaka 2017 alikuwa ni Karimjee Jivanjee Foundation, ambapo wamesupport huu mradi tangia tunaanza mwaka 2017, 18 na mwaka 2020 pia wameweza kuwa na sisi. Kwa sababu kuzifikia hizi shule 150 sio kazi ndogo, kunahitaji rasilimali fedha, watu na vitu vya aina mbalimbali. Kwa hiyo wamekuwa ni wadau wetu wa karibu, wamesupport huu mradi, na hapa kwa sababu leo wapo wataweza kuelezea nini wamekiona kwenye Uwezo Award na ni kwa nini wana support.
My name is Nada Viebi. I am the Group Brand Manager of the Karimjee Jivanjee Group. The Karimjee Jivanjee family has a long and established history in East Africa, stretching back to 1825. For 8 generations, the Karimjee Jivanjee family has established a strong legacy for philanthropy in Tanzania, such as building schools, hospitals, providing educational scholarships, and supporting local communities. The Karimjee Jivanjee Foundation is the primary vehicle for all of Karimjee family's charitable work. The foundation is funded from profits from Toyota Tanzania, a wholly owned Karimjee family business managed by a younger generation of family members. The foundation's vision is to develop the next generation of leaders, the change makers and the innovators That have the potential to better Tanzania and the world at large. Karimjee Jivanjee Family Foundation has partnered up with the Great Hope Foundation to support the Uwezo Award Project to the amount of 10,000 USD in 2020. The Uwezo Award Project is a competition for students to design and implement community change projects. Just to reiterate what Noela said, Great Hope evaluates and awards outstanding projects annually. To date, it has reached 270 government secondary schools, inspiring over 200,000 students directly and indirectly in Dar es Salaam and the coastal region to learn, build, and develop practical entrepreneurship skills at a grassroots level. By supporting Great Hope Foundation in building entrepreneurial skills amongst these young students and encouraging them to use the skills acquired, we at Karimjee Jivanjee Foundation are confident that in the long run, this will assist them in securing employment or even self-employment in a market like Tanzania that is full of opportunities. We applaud Noela and the Uwezo Award organizers for carrying on with this initiative that provides students with a platform to explore their full potential, build skills, and bring a positive impact to their community. To all of the student contestants for this year, we are proud of the changes that you have made in your society and our society at large. No matter how big or small the impact is felt amongst us all, we look forward to seeing you at the day of the awards and celebrate all the wins, no matter how big or small they are.